Na Hassan, jambo ambalo linashangaza msimu huu wa mwaka 2017 ni kwamba tangu ligi ianze hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kujipiga kifua na kusema kuwa pengine mambo yamemwendea sawa. Gor Mahia alianza vizuri akapatana Western Stima, safari yake kidogo ikateteleka, lakini sasa bado anaongoza akiwa kileleni mwa jedwali akiwa ameshinda na mechi tatu akiwa na alama 9. Tusker FC kama tunavyojua kina Adura Vansami msimu haujaenda jinsi walivyotarajia msimu huu baada ya kunyakua taji msimu uliopita, wamekuwa tandika ulale, kila timu wanayopata nayo wanawatandika kwa hiari yao. Na pia AFC Leopards walianza vizuri, walitandikwa juzi, lakini hivi sasa wana matumaini kuwa watafanya vizuri zaidi. Karibu kwa mashabiki maskani, na mashabiki wapo wamejaajaa kwenye studio kama ilivyo ada yetu. Kwanza kabisa Adura Vansami, siku ya Jumamosi kesho bila shaka itakuwa ni Tusker dhidi ya Ulinzi. Ulinzi wameanza vizuri, alama 6 wametia kibindoni, na kuna mechi moja walikuwa wamecheza na AFC Leopards wakaambulia sare bila kwa bila.
AFC Leopards.
Unaonaje mechi siku ya Jumamosi?
Mechi hii itakuwa ngumu sababu ukiangalia kati ya sisi na Ulinzi imekuwa mechi ngumu sana upande wa ligi, na tutamkosa upande wa sisi Tusker FC tutamkosa James Situma sababu tumekuwa tukimtegemea, aliweza kupata kadi nyekundu. I think ilikuwa mechi ya Sofapaka, na itakuwa kibarua sana sababu pia sisi tumekuwa tukijikokota polepole, lakini tumeona venye ligi iko saa hii bado, sababu pia Ingwe juzi nilikuwa wakipigwa na Chemelil, Gor Mahia pia wamepoteza mechi, na pia kuna baadhi za timu pia zimeweza kupoteza mechi, so ninajua itakuwa mechi ngumu, lakini pia hiyo itakuwa what inaitwa timeline ya kuonyesha kwamba ligi itaenda wapi, sababu unajua nilikuwa nasema hapo awali ukitaka kuchukua ligi nafaa uangalie kwa hizo big four teams, FC ikiwemo ndani, Gor Mahia ikiwemo ndani, hata sasa ikiwezekana hata Mathare ikiwemo ndani, kwa sababu pia Mathare ni one of the title contenders teams.
No.
So ninaona kwamba mechi ya kesho ya furaha, nakumbuka wakati tulikuwa mechi yetu ya kwanza mwaka uliopita waliweza kutupiga mabao mawili na sisi tukaweza kurudisha kwa kupiga mabao 2-1. So itakuwa pia mechi ngumu, labda pia wako na uchungu ya kupoteza GoTV, kwa sababu pia walipoteza GoTV na against Tusker. So najua itakuwa mechi ngumu.
Naam. Anatia sana Tusker. Dan, unaweza semaje kuhusiana na Tusker FC? Manake juzi nilikuwa katika uwanja wa Thika walipokuwa wanacheza na Sofapaka na hakukuwa na tofauti kubwa kati ya Tusker ambao ni mabingwa na Sofapaka ambao walikuwa wanajitahidi wasishuke daraja msimu uliopita. Tofauti haikuonekana. Ilikuwa pengine ni Sofapaka wamecheza vizuri ama Tusker pengine kiwango chao kimeshuka.
Unazingatia timu mbili, Sofapaka na Tusker. Sofapaka hawajakuwa na msimu mzuri, pia Tusker pia. Sasa inamaanisha kwamba Sofapaka wakiamka walipatana na Tusker wakiamka pia. So labda naweza sawazisha klabu ya Tusker na Chelsea. Unakumbuka msimu jana wenye walikuwa wameanza wakiswasua vile, lakini wenye waliendelea kusonga mbele waliamka amka, alafu wakapata na wengine. Tusker labda tuseme ndio wanaamka wana realize msimu ushaanza, kumbe wengine wako mbele yetu wakimbize pia. So tutarajia weekend Ulinzi watapata mechi ngumu pia. Kumbuka amewasasambua wale Bandari weekend iliyopita. So ako na ile momentum, ameshinda timu ngumu ambayo hadi wakati ule alikuwa anaongoza ligi kuu ya Kenya. So nasema kwamba wamerudi katika seme hali nzuri. Nakumbuka Tusker msimu huu ni kama sio Tusker bali Ulinzi wameendelea kufanya vizuri wakati wote ule.
Naam, shabiki mwingine ambaye tuko naye kwenye studio ni Laura ambaye ni shabiki wa Ulinzi Stars dhidi ya Tusker. Laura, unaona mechi itakuwa vipi? Ulinzi ndio timu ambayo pengine walikuwa wanaweza wasumbua Tusker msimu uliopita, manake Gor Mahia tayari walikuwa wamesha taji limewaponyoka. Msimu huu kwanza tuanze na kesho dhidi ya Tusker, mabingwa watetezi, mechi itakuwaje?
Mechi itakuwa ngumu kusema kweli, hiyo mechi haitakuwa rahisi, lakini niko na confidence na Ulinzi. Tangu ligi ianze hatujapoteza mechi yoyote, na unajua tulikuwa Egypt, hapa nyumbani hatujapoteza mechi yoyote. Kwa hivyo game itakuwa ngumu, lakini niko na confidence na Ulinzi, najua watashinda hii mechi. Tena Ulinzi wako nyumbani, ni kama wako nyumbani, wako away, lakini game iko Afraha, so wako na advantage hapo.
Ulinzi watachukua ushindi. Naam. Naam, na mechi nyingine ambayo itachezwa hapo kesho ilikuwa ichezwe leo siku ya Ijumaa katika uwanja wa Machakos, lakini imeahirishwa, itachezwa kesho Kisumu. Ni Gor Mahia dhidi ya Sony Sugar. Ni shangazi, mtoto wa shangazi na mjomba pengine, manake wanajuana, ni majirani. Diana, mechi dhidi ya Sony Sugar si rahisi. Sony Sugar msimu uliopita kama sijasahau, mlichukua ushindi wa bao 1 bila jibu na mechi ya pili mkatoka sare ya bila kwa bila. Itakuwa vipi?
Okay, mechi ya last season hiyo ya draw tulikuwa tuna draw, tulikuwa kwa hiyo msimu wa kudraw. Sasa hiyo tunaweza cancel hapo kama mani msimu huu.
Kama Man U msimu huu.
Lakini kwa mechi ya kesho mi najua Gor Mahia form yao sahi si mbaya, inataka tu motivation, lakini kwa hiyo game ya kesho si struggle sana, sioni kama itakuwa ngumu, tutateremka tu.
Ni mteremko.
Ni mteremko kwetu.
Mnaweka
Hiyo ni mteremko.
Mtakuwa mnateremka Tuangalie mechi za Jumapili ambazo tumezungumzia.
kabisa.
AFC Leopards Ingwe, Steven Mukange unasema ni African Football Giants ama washindi wa bara la Afrika. Kati AFC Leopards dhidi ya Muhoroni. Muhoroni si timu rahisi.
Ya, Muhoroni si timu rahisi. Lakini unajua watu wanaangalia hiyo wiki ambayo imepita, watu wamesema tulitoka namba 6, namba 1 tukaruka namba 6.
No.
So unaona wenzangu hapo wananicheka. Lakini ilikuwa tu ni makosa tu kidogo. Shida ya last week, watu wamepanda gari mpaka Kisumu. Wamefika huko wamechoka kabisa. Hata kucheza mpira ikawa ngumu kabisa. Lakini this weekend tumesema watu wana fly, hakuna kutembea na gari tena. Na najua sasa hapo ndio itatupatia ushindi.
Naam.
Watafika huko wako fresh bado.
Wanasema mbaazi zikishindwa kuzaa usingizia jua. Leza, shabiki wa Gor Mahia. Msimu huu Gor Mahia hawajaanza vizuri, lakini Diana amesema itakuwa ni mteremko dhidi ya Sony Sugar hapo kesho. Tunasubiri kuona dakika 90 zitaamua. Lakini msimu wa Gor Mahia unaweza sema vipi? Wamekuwa wakiuma na kuvivia Gor Mahia. Walianza vizuri wakateteleka. Sasa hii inaonekana pengine pia maanake ndio timu pekee ambayo imeshinda mechi tatu. Msimu umekuwa vipi kwenu kama shabiki wa Gor Mahia?
Mimi kama shabiki wa Gor Mahia, venye msimu imeanza nimeona vizuri kwa sababu sijaona wakitatizika sana. So niko na matumaini mazuri kwao.
Watashinda?
Na watashinda.
Mechi ama ligi?
Mechi.
Mtu shinda mechi kwanza ndo kashinda ligi. Na mtazamaji, ni kionjo tu cha mashabiki maskani. Katika awamu ya kwanza tumezungumzia ligi kuu nchini, yani KPL inaingia raundi ya 5, huku Gor Mahia wakiwa kileleni baada ya kuchukua ushindi mara tatu wakiwa na alama 9. Hassan Juma, umepata maoni ya mashabiki ambao wako hapa, unaona ligi inaenda vipi msimu huu katika raundi ya 5?
Naona kama ligi itaelekea pwani kwa timu ya Bandari.
Mwamba ngoma lazima avutie kwake tu.
Kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, endelea kuwa nasi, katika makala ya Zilizala Viwanjani. Tunapiga tama la maji, tukirejea tuna mengine mengi, maanake kuna dimba, matokeo mbalimbali ya dimba la Europa, maanake timu ya Man United inasaka kuingia katika michuano ya klabu bingwa bara Ulaya kupitia kwa mlango wa nyuma. Je, watatoboa ama mambo yatakuwa tu kitumbua kishaingia mchanga? Mpenzi mtazamaji, usicheze mbali, ni makala ya Zilizala Viwanjani.